Ambapo kinatokea kifo, kuna watu lazima mnakuwa mnaingiwa simanzi, majonzi, furaha inapotea na nini. Kuna taarifa za kifo za producer kutoka nchini Marekani, lakini naona kuna watu wanafurahia kifo chake.
Yeah.
Yani mtu mpo kwenye industry moja, mchana hapa tulikuwa tunapiga story kwenye inbox kuhusiana na issue ya, ukiachana na issue ya Malume, issue ya KGT, tunawaza namna gani ambavyo tumeingiwa na simanzi, kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza hit song kibao Tanzania za Bongo Flava ambazo zimefanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, umeelewa?
Yeah.
Sasa mtu anakuwa yupo kwenye industry, producer anafariki, lakini namuona 50 Cent ana enjoy kabisa kwamba kifo chake ni sawa kwa sababu tu ya beef. Inanirudisha nyuma kuniwazisha kwenye matukio kama ya Tupac Shakur, Notorious B.I.G. na watu wengine wengi, kina nani wametoka kufariki juzi, kina was it Takeoff?
Yeah.
Takeoff sijui na watu wengine. Why watu wanafurahia kifo?
Yeah.
Binadamu tumeumbwa kuja kuishi hivyo duniani, ndugu zangu.
Hapana, hapana.
Lazima nizungumze katika hali ya ndugu zangu.
So huenda kuna mtu anasikiliza sasa hivi alafu yuko a bit lost na Travel anamuongelea nani tena huyu aliyefariki?
Yeah.
Jamani, hapa tunamuongelea Irv Gotti. So tarehe 5 Februari mwaka huu ndio siku aliyofariki music producer mkubwa sana kutoka Marekani, New York. Hapa namzungumzia Irving Domingo Lorenzo Jr. maarufu kama Irv Gotti, na amefariki na umri wa miaka 54. Huyu ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa, people like DMX, Jennifer Lopez, Jay-Z and so on and so forth.
Yeah.
Sasa miongoni mwa watu maarufu waliotoa salamu za pole kufuatia kifo cha Irv Gotti ni 50 Cent.
Da.
Ehe. Sasa ingawa mashabiki wametafsiri kama 50 Cent amefurahia kifo cha huyu jamaa kutokana na andiko lake la Instagram ambalo mpaka sasa limepata comments zaidi ya 30,000. Imagine.
Okay.
Comments tu 30,000. Sasa kwenye hiyo post ya 50 Cent aliweka picha akivuta sigara karibu na jiwe la kaburi linalosomeka RIP. Tunajua wote RIP ni rest in peace. Lala salama. Alafu akaisindikiza na ujumbe unaosema ninavuta sigara kwenye pakiti ya Gotti. Mungu.
Tena hiyo sigara ilikuwa kama ule mtungi wa shisha. Right, yani shisha fulani hivi na nimeona
Yeah.
Yeah.
Alafu akaandika Mungu ambariki lol. Unajua lol ni lots of love.
Yeah.
You know, yeah. Lakini lol mara nyingi inatumika sehemu tofauti tofauti, lakini mara nyingi tunatumia kwenye sehemu ya furaha hivi lol.
Of course, of course.
Yeah.
Na.
Like amependa kinachoendelea.
Yeah.
Yeah.
Sasa baadhi ya mashabiki kama ulivyosema Traveler hawajafurahishwa na hili jambo, wame comment, nimekwambia comments zipo zaidi ya 30,000. Kuna watu wame comment pale wanasema usimtakie kifo mtu yoyote, inabidi niache kukufuatilia. Unajua kuna watu ambao wanasema mtu nilikuwa namfuatilia, nilikuwa najua mtu mzima, kumbe tena unaomba kifo, you wish death on people. Kuna watu wengine wanasema wewe ni mzee sana lakini una act kama mtoto kwa sababu hiki ni kifo. Yaani tunajua hata kwa huku Tanzania mtu ambaye unagombana naye akifariki kuna ile sympathy inaingia, unamuonea huruma.
Of course.
Yes.
Huruma, yani lazima, kwa sababu unaona familia, wazazi watalia, labda maybe na watoto amewaacha na vitu kama vile pale.
Yes. Yeah. Bifu haiwezi kuendelea mpaka mtu akiwa amefariki. Sasa Tony, kwanza ningependa kufahamu ni bifu gani inaendelea kati ya 50 Cent na Irv Gotti mpaka inafikia hatua Irv Gotti anapoteza maisha and 50 Cent still looks like anakuwa anafurahia hili jambo la kifo cha Irv Gotti.
Na hapo hapo tunaweza tukaongezea au kundo kuna michongo ilifanyika like kina AKA, kina Take Off, kuna michongo kwa nyuma ndo mtu anashangaa pew pew wow.
Yeah. Kwanza 50 Cent imekuwa ni kawaida yake, mnajua kufanya vitu kama hivyo. Yaani ukiwa na beef na 50 Cent, kuna slogan nimeona watu wengi wanaitag kwamba yani if you beefing with 50 it's like marriage. Umenielewa? Until death do us apart.
Forever till death do us part.
Umenielewa? Like kwamba yani wewe ukiwa na beef na Cent hata ipite miaka 100, as long as wote
Yeah.
Tumeoana.
mpo hai, beef lenu halijaisha.
Ndoa ipo.
Beef litaisha pale,
Ndoa fulani ya Kikristo.
Kifo kitakapowatenganisha.
exactly. Beef litaisha pale kifo kitakapo watenganisha. Na tumeona hivyo vitu kwa mwanae 50 Cent, I mean P Diddy amekuwa na beef kwa miaka mingi kitambo toka enzi zile, lakini hadi jamaa sasa hivi mambo mabaya yamemkuta, unajua akakutana na kesi na vitu kama hivyo,
Nani? Didi.
Yeah.
Mnyamwezi anafurahia na tunaona. So kwa Harvey imekuwa ni kawaida, kwa sababu kwa watu ambao wanaijua vizuri historia ya 50 Cent, then watakuwa wanajua kama jamaa amewahi taya yake haiko vizuri.
Yeah.
50 amewahi taya, yeah.
Taya. Ulivyosema taya kuna mtu anajua, 50 Cent taya ndani nini?
Yeah.
Taya.
No, taya like aliwahi kupigwa risasi kama 9 hivi, sio, umenielewa?
Mwambie mtu nitakutengua taya.
Yeah man. So 50 Cent hiyo chanzo cha risasi zake Kinamconnect na Mnyamwezi RV.
Oh.
Yeah man.
Oh, so it seems like kwamba kuna connection inaonekana katika watu ambao walimshoot.
Okay.
Iko na huyu mwana ambaye amefariki.
Ah, ila ukipigwa taya afu kapona.
Okay, mwaka 1999 hivi kuna jambo lilitokea.
Ngumi tu ya taya utafuta.
Yaani chanzo, huyu jamaa ndio chanzo cha beef la 50 Cent na Ja Rule. Huyu jamaa ndio chanzo cha 50 Cent kupigwa risasi kwenye taya pia, according to the stories.
Oh.
Kwa nini? 1999 wakati jamaa huyu Harvey Gat, unajua alikuwa anasimamia wasanii wengi sana, lakini kwa ule muda msanii wake nembo ya lebo alikuwa ni Ja Rule.
Okay.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Ja Rule.
So exactly pande fulani hivi za Jamaica, Queens, Southside, kuna siku Ja Rule kaibiwa. Umenielewa? Na stories zinakwambia ni kwamba mtu aliyeiba ni miongoni mwa wanaye nani? 50 Cent kutoka G-Unit. Sio, umenielewa?
Gang fulani ya Kinyamwezi.
Gang fulani hivi ndio wamepita na hayo mazaga yako. Kwa hiyo automatic, sio, umenielewa? Ja Rule kwa sababu yuko chini ya Murder Inc, kwa sababu huyu Harvey Gatti ni producer mkubwa sana kama alivyosema Momo, lakini pia ni mwana ambaye amekuwa ni miongoni mwa founders wa Murder Inc Record, unanielewa, lebo ambayo imewatoa watu wengi sana, imewasimamia wasanii kama kina Ja Rule.
Yeah.
So by that time huyu jamaa akapigia mstari kwamba 50 ana beef na sisi, sio, umeelewa?
Amehusika.
Kama mwanaye amekuja kumuibia atatuambia. Kwa kama misunderstandings zikaanziaga pale, sio, umeelewa? Baadaye ndio 50 akaja akakutana na hiyo incident ya kupigwa, yeah, risasi.
Songo mbingo. Songo mbingo fulani taya.
Exactly. So uchunguzi ndo ukajulikana kama jamaa gang lake Murder Inc members ndo waliofanya lile jambo, sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa 50 Cent leo hii kufurahia kilichotokea kwa mwana ni kwamba yeye furaha yake imetimia, kwa sababu mwana lengo lake lilikuwa ni kumuua 50
Yeah.
Bahati mbaya wakapiga taya.
taya, sijui umeelewa? Kwa sababu risasi 9 mzee wangu, sio kwamba mwana alikuwa ana test, alikuwa amedhamiria, sijui umeelewa?
Yeah. Kweli, yeah.
Exactly. 50 Cent ni jambo lake la kawaida sana. Kwa kitaalamu huyu mwana na 50 Cent wamekuwa kwenye mabato ya hapa na pale, ma diss track. 50 Cent alitoa diss track kwa ajili ya Ja Rule, Ja Rule naye alitoa diss track kwa ajili ya 50, sijui umeelewa? Beef lao limeenda mbali kabisa, kama nakumbuka mwaka 2019 sijui 2018 Ja Rule alikuwa na show yake, 50 Cent akaenda akanunua front seat zote, alafu hajatokea kwenye show, sijui umeelewa?
Ticket zote bana. Alafu hatuji.
Yeah man, yani ni ku yeah, what's na beef my man, yani tunataka twende sawa.
Imbia viti. Sema bifla ipo kama nzuri fulani hivi.
Hela tu inaongea. Yeah man.
Yaani watu wanabishania mpunga.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo 50 Cent kufanya kilichofanyika sasa hivi I think ni kuendeleza tu ile character yake ambayo amekuwa nao pia kwenye mitandao ya kijamii. 50 Cent kama una jambo naye, yeye anakuja straight, au ni noma, anakuposti, anakuchana, wewe utajua wewe utakavyo react. Yani
You don't care.
at all, kwa sababu walianza kwa P Diddy. Alisema jamani, huyu P Diddy kama sasa hivi imefika hapa ilikofika, mimi najua mwanaye lazima yuko njiani, kwa sababu mambo yote wanafanya pamoja Jay-Z.
Ndiyo.
Sio, umeelewa? Na anaposti, yeah, na anaposti, anajua Jay-Z kabisa anaona.
Mwanaye wa damdamu.
Sio, umenisoma, ana habari kwa sababu before hata P Diddy hajakamatwa, P Diddy hajaanza kushutumiwa na zile tuhuma zake, 50 Cent alikuwa ni mtu wa kwanza alikuwa anaposti kabisa kwamba oya, mimi naamini huyu jamaa kafanya na ipo siku, sijui umeelewa, ataenda kujibia vitu vyote, atakamatwa. And guess what happened? Imetokea hivyo. So kwa anachokifanya kwa RV ni kawaida yake.
Means kuna kitu najiuliza kichwani.
Okay.
Ni kama zinaweza kujirudia zile beef ambazo zilileta maafa makubwa kwenye kiwanda cha entertainment duniani.
Yeah.
Beef kama za Tupac na Notorious B.I.G., mauaji mengi watu East Coast and West Coast. Sometimes kuna beef ambayo ilikuja ilikuwa kubwa lakini haikuwa na madhara makubwa sana, beef ya Remy Ma and Cardi and Nicki Minaj, unanielewa bwana.
Na Nicki. Yeah.
Inaweza ndio ikawa
Of course kulikuwa kuna beef ya Nicki na Cardi.
Nicki na Cardi B, japokuwa Cardi B sikumuona kama anataka kwenda sana kwenye hiyo beef.
Yeah. Of course.
Aya, ndo sasa hivi pia ninachokiona, kwa sababu unachokisema kama 50 anafurahia kifo cha mchizi kwa sababu ya beef.
Yeah.
Nawaza how about Drake and Kendrick Lamar, the way ambavyo itakuja kuwa after 2 or 3 years later.
I think kwa beef la Kendrick na Drake silioni in that negative way kwamba itafikia level labda vitu vitakuwa out of hands, like Pa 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 stuffs, no, mi silioni hivyo kwa sababu unaona namna ambavyo wenyewe pia wanali entertain.
Yeah.
Yani kila mtu analichukulia in a way that mi najua nafanya hivi, mashabiki zangu wanafurahi, umenielewa? Na yeah, na vitu vinatokea kwa sababu Kendrick kama unavyoona beef ndo limempa record ya kupokea tuzo 5 in a night, amekuwa leading artist Grammy, umenielewa?
Kikazi.
Drake pia, unajua advantage iko hivi, unaambiwa every publicity is a publicity.
The publicity.
Drake inawezekana tunaona ameshindwa kwenye hii diss, kwenye hii battle, sio, umeelewa? Lakini again unavyozungumzia ushindi wa Kendrick Lamar hauwezi ukauzungumzia bila kumtaja Drake, sio, umeelewa?
Unamtaja naye.
Na kwa wasanii publicity ndio kitu ambacho unavyoendelea kumtaja Drake, maana yake yuko mdomoni mwako, ni lazima utafuatilia Drake amemsue Kendrick, Drake ameisue Universal, Drake ameisue Spotify.
Rotation.
So the more unavyomwongelea mshindi ni the more ambavyo anamwongelea aliyeshindwa.
Mshindo.
Kwa hiyo kitaalam jamaa majambo yake anaenda. By the way, sasa hivi Drake yupo kwenye tour yake.
Piga show moja Australia kule.
Ameanza tour yake ya Australia, ndio show yake ya kwanza.
Yeah. Nimeiona ile.
Yama ni show ni tour fulani kama miezi 3. So kama unanielewa, anakwenda anapata sold out kwa sababu yuko midomoni kwa watu, story ni nyingi kuhusu yeye na Kendrick, and guess what?
Mjaza sana.
Anapata advantage.
Hatuwazi tukirudi kwenye issue ya 50 na hicho ambacho anakifanya Yemen, anachokifanya, kuna sometimes baadaye kitakuja maybe kumrudia puani, kwa sababu anafanya movie sasa hivi ana kampuni yake hiyo ya filamu, ana city ana zoo, yani bwana.
Jaro au na huyu RV Gardner. Yeah. G-Unit. Yeah.
Aufikiri kama baadaye itakuja kumcost, watu watakuja waone ngoja huyu jamaa ngoja naye, kwa sababu kama unavyoona amemsema Diddy, si ndio?
Gaga. Yani yeah man.
Means Jay-Z anaona anafanya, na hawa watu ni watu wakubwa, wana watu wao, wana magenge yao ambayo sometimes wana watu mpaka wa system kwenye serikali.
Of course. Lakini ukifuatilia 50 yeyote ule ambaye anamwattack, ukirudi to background, unajua kabisa huyu aliyemwattack kuna jambo alikuwa alishamfanyia 50. Yani ni watu ambao hawako sawa. Kwa mfano Jay-Z na 50 hawako sawa.
Yeah, you know.
Super Bowl yenyewe tunaongelea kila siku hapa. Jay-Z alishamfanyia undava kinoma noma 50, lakini bado 50 akapata nafasi na akaperform.
Yeah, true.
Na bado akamock vile vile back kwamba nimeperform.
2022.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Ukija sasa hivi kwa Harvey, ndio kama anavyotoa story, anahusika kwenye kupigwa kwake risasi 9.
Okay.
Kwa kitaalamu ni kwamba mwana inawezekana sawa anazingua kuongelea watu waliokufa kwa sababu tunaamini hivyo, umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba kama mwana alimfanyia ubaya na yeye anaona bado ana ubaya na yeye, kuna room tu unaweza ukamuelewa kwa sababu anasema he is real, like anakuwa anamaanisha anachosema na anasema anachomaanisha, ila kuna time ndo kama hivyo kibinadamu, ipo siku, ipo siku.
Siku.
Kitu ambacho kinatakiwa ni nini?
Ipo siku.
Yeah, kitu ambacho mimi najua ni kwamba wenzetu wanakuwa wana background, like background yako ndio itakayoamua mwisho wako ni nini. Kama ulikuwa una enjoy sana, unajiacha, unaishi unavyodhani wewe ni sawa, unanielewa? Kama kuna sehemu uliteleza tu, trust me, mbele hapa lazima utalipia. Kwa hiyo 50 inawezekana anaamini kabisa kila alikopita yeye alikuwa sawa, na ndio maana anahisi yuko sawa kwa kuachana wenzie na watu ambao wana matatizo kwa expose, kwa sababu again bro, kuna time ikitokea 50 amepata jambo lolote ambalo linahusiana na background yake, kama ambavyo majambo yametokea kwa watu, mimi naamini hata mahakama yenyewe, hata serikali yenyewe itamchukulia, yani itadeal perpendicular
Yeah.
Unajua ile kudeal perpendicular.
kwa sababu ya tabia yake anavyoifanya.
No way.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
So yeah.
Umesema hapo kwamba ipo siku nikakumbuka.
Sina maana ya kwamba ana jambo, lakini kama hiyo siku itatokea, ikitokea amepatwa jambo, sidhani kama itakuwa ni rahisi tu, itakuwa ni hard kwa sababu ya namna ambavyo ana treat majambo ya watu.
Yeah. Yeah, ni kweli. Hapo sasa kwenye kutreat majambo ya watu.
Yeah.
Nimekumbuka there is an interview niliwahi kuona, 50 Cent alikuwa anahojiwa akaambiwa atoe neno kuhusiana na beef la Kendrick Lamar na Drake. Of course, alisema Kendrick Lamar ni mtu ambaye ni media darling, naelewa. Ni mtu ambaye anaanzisha kitu afu anataka kujifanya kama vile hakujua kama kitatokea hivyo.
Yeah. Yeah.
Like anakuja kukudiss afu anafanya kama vile hakuelewa kwamba mimi nikikudiss utareact
Yaani kama itakuwa hivyo.
Bana mimi nilikuwa nafanya fanya tu.
vibaya hivyo.
Yaani ufanyaji.
Ehe, so akasema he's here to watch all that, lakini yeye akiangalia anakuja anamwangalia like you knew this was gonna happen. Sasa kwa nini unajifanya kama vile hukujua kwamba hichi kita happen?
Kwa maana yake kitaalamu ni kwamba alikuwa anasimama na Drake.
Drake. Yeah.
Nikajua anasimama na Kendrick.
Obviously anaweza kusimama, anaweza kawa hajasimama na yoyote yule, lakini akawa ametoa opinions zake tu kama mtu wa pembeni kwamba like wewe unaweza ukaanzisha kitu alafu ndio maana akamuita media darling, unaanzisha kitu alafu unakuja kushangaa kwa nini mtu ana react hivi.
Of course, of course. Sema mi kwa confidence ambayo naiona kwa 50 Cent, naamini anajiamini.
Yeah. Sana sana.
Like anajua kabisa ni me, I'm clean, I'm clean, I'm neat. Unajua zile
Au hata sometimes anakuwa anajua kabisa I'm not neat, lakini hata mkileta I know how to come at you.
to handle, yeah, maybe
Yes. Kwa sababu hata ile walivyomuuliza kuhusiana na ile alionunua tickets za mbele kwenye concert ya
the Ja Rule.
Za Ja Rule.
Gerald, bado did you see the way he was explaining?
Yeah.
Yani alikuwa ana explain kwa furaha. Like kwanza nani amemuuliza una beef na Gerald, umefanya nini?
Yeah.
Unaweza kuwaelezea watu wasiojua. Akawageukia kwanza mashabiki akacheka. So nilinunua tiketi za row 40 za mbele. Ilikuwa kila mtu ni dola 15.
No ma. No ma.
Like you understand, like ana furaha sana na kile anachokifanya.
Yeah.
Naomba umuelezee 50 Cent kwa maneno matatu. Tumalize.
Do.
Da. De.
Hustler. Unajua?
Yeah.
Hustler, confident and stubborn.
Hustler, confident.
Hustler, confident and stubborn.
That's 50 Cent according to 16 number.
Of course. Of course.
Oya.
So chaotic.
Vitu big time.
Big time.
Vitu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.